Mzima za siku?
Mimi mzima. Salama vipi?
Safi.
Sasa nisikilize dadangu.
Niambie.
Kama unavyonijua,
Ndio.
mimi ni moja ya wanaume waliotokea kukupenda wewe kutokana tu jinsi ulivyo, unavyojiweka, mwili wako, tabia zako, tusifike mbali sana. Ila cha muhimu zaidi naweza kusema sasa mimi hisia zangu au chembe zote za mwili wangu zimekukubali wewe dadangu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mojawapo ya wanaume wanaokupenda sana katika hii dunia na wapo tayari kwa lolote kuweza kukupata wewe.
Wewe. Unajua sijategemea kama unaweza kuniambia vitu kama hivyo. Nimesikia dadangu samani nikajua labda una cha maana, pengine labda unataka kunipata sijui kitu gani. Aya, kwa kifupi, siko tayari, sikupendi wala sitakuja kuwa na wewe. Niulize kwa nini? Nakumbuka kabisa wakati tunasoma, wewe ulikuwa unatongozwa na wasichana HKL wote. Ukitoa wasichana hawa watatu, wote kwa kutumia memo anakupenda. Mimi kutembea na mkaka handsome siwezi. Wana mwanaume handsome siwezi. Wanaume wangu private, wenye sura zao zile private, ndio hao wanaume wangu. Siwezi kutembea na mkaka mzuri hata siku moja. Kaka, nimesema hivi, haitokuja itokee. Nina wanaume wa type yangu. Tumeelewa?
Wadada wengi sana wanapoteza wanaume wa ukweli wenye hisia za kweli, wanaojaribu kuonyesha hisia za kweli wadada wanawapenda, lakini mnapeleka hisia zenu kwa watu wasiowapenda, na hilo linakuja kuwa tishio na fundisho. Kwa nini wadada wengi hamuolewi? Kwa sababu hisia zenu zinawadanganya, zinaonyesha sehemu ambayo nyie hampendwi.